Yes, bwana, wakati mwingine tena tunakutana kupitia GamiTV Online, kupitia YouTube channel, ndio sehemu ambapo wajanja kibao wanakuwa wanakuja hapa kati. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe maandishi hayo hapo chini ambayo unakuwa unayaona hapo kati, ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinadondoka hapa kati. Nini itakaa fresh kinoma noma. Leo nipo na mtu mzima Jay Mo, Mo Technic. Huyu jamaa amerudi vizuri sana kwenye game ya muziki wa hip hop kwa mwaka 2016 kupitia ngoma ya Pesa Madafu, alifanya vizuri kinoma noma. Sasa kwa kipindi hiki cha mwaka 2017 juzi kati tu mtu mzima Jay Mo ameachia ngoma inaitwa Nisaidie Kushare.
Samani ka nimekukwaza baba lake, hilo kweli kubalike. Mini analog sio social network, nyinyi Instagram ndo imefanya mwike mambo photoshoot. I'm not used to, it's such a new thing, ila ina.
Jay Mo ni aje?
Fresh sana yani.
E bana, poa poa mwanangu mzee baba. Time hii umeamua uachie video peke yake, hii sijui kwa nini mzee.
Bwana, unajua, alafu mimi ninachoomba usitumie ile audio ambayo umeconvert kwenye video kwa sababu sio official. Kwa sababu sija release audio. Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana unaona sijatuma emails kwenu ya audio. Hii time ya sasa hivi nilichotaka kufanya nione, kwa sababu mwanzo huo sijawahi ku release video kabla ya audio. Ndio maana unaona hata sijaenda sijui wapi, hujasikia sehemu yoyote. Kwa hiyo audio ambayo watu wengi wanayo wameconvert kutoka kwenye ile video ambayo sio sawa. Ina hizo mpaka zile sound za message zikiingia, ukiona hiyo video si unaona message ikiingia inalia kabisa tip. Kwa hiyo sio hiyo sio official, wala usiipige. Wewe nitumie email yako, afu mimi nitakutumia official audio.
Lakini kuna Afro Premier, kuna Mkito, kuna Wasafi.com imekuwa ni sehemu pia ya kuwekea hizo nyimbo mzee, au?
Hamna Wasafi wala Mkito, haijaenda kote huko
Sasa kwa nini umeamua kufanya hivyo?
kwa sababu sijapeleka Wasafi wala Mkito.
Kwa nini yani umeamua sasa kuachia video yani peke yake bila audio?
Ni kitu sijawahi kufanya before. Kwa hiyo sijui hata kina advantage gani kwenye muziki wangu. Ukizingatia mimi hii ni video yangu ya pili ndani ya miaka kibao iliyopita, almost 11. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitamani siku moja niweze kuwa na ile raha ya kusema ngoja nijaribu this way, nione pia itasaidia kitu gani. Na kweli kama unavyozungumza, watu wengi tayari washajua kuhusu hiyo ngoma, imekuwa hivi tayari, hata redioni bado haijaanza.
Ila ngoma tayari imeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii, naona blogs kibao zimeposti pia.
Hapana, kwa sababu ukisema imesambaa kwenye mitandao ya jamii, mitandao ya jamii haiko official. Hamna sehemu yoyote ambayo audio yangu ipo, sio kwa DJ Choka, sio kwenye Mkito, sio kwa Wasafi, sio kokote. Hawana ukinisaidia share, kwa sababu pia wao hawawezi kuiweka ambayo sio official, wanahitaji file kutoka kwangu. Kwa hiyo maana yake hata redio ikisema inapiga, mimi mwenyewe nitashangaa imetoa wapi, ambayo sio official pia. Umeelewa? Ndio maana hata kwenye TV pia, TV nyingine ambazo ziko mbali na mimi nawatumia kwa WeTransfer ili waweze kupata faili lile lile, tofauti na wakiconvert kwenye YouTube.
Yeah.
Sawa, watapata HD, lakini itakuwa sio ile ambayo mimi nakusudia kuwafikishia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba ya hiyo official iliyonitumia iko powerful na imejaa kuliko ile ambayo nilikuwa nimedownload kupitia video.
Na kwa upande wa Pesa Madafu ulishutia Afrika Kusini, vipi kuhusiana na hii?
Nimefanyia pia South Africa na msafiri pia. Niliona tulifanikiwa kwenye ile kazi ya kwanza, kwa hiyo sikuwa na sababu ya kusema nijaribu na director mwingine, umeelewa? Ukizingatia yeye mwenyewe pia aliweza kuwa na imani na mimi, mtu ambaye hajafanya video miaka 11, alafu leo uwe useme kwamba huyu naweza tena kutoka naye na ikaweza kuwa successful kama vile. Kwa hiyo ningekuwa sio grateful kama nisingefanya naye tena sasa hivi. Kwa hiyo niliona sina sababu, tayari tumeshatengeneza chemistry nzuri, hata nifanye naye nyimbo hii, na yeye mwenyewe kwa kuwa aliipenda, nilikuwa nimemtumia ile audio yake.
Tumezoea pia kupata ngoma kutoka kwa Jay Mo ambazo zinakuwa zinafanywa Bongo Records na P Funk Majani, lakini this time around mzee design kama umerudi tofauti. Pesa Madafu amefanya mtu mwingine. Hii ngoma ambayo umeachia hivi saizi Nisaidie Kushare pia imefanywa na Mr. T Touch na kaje kaje babu.
Sina sababu za kusema lazima nifanye Bongo Record, kwa sababu siko Bongo Record ya msanii ambaye amesainiwa pale. Kwa hiyo nikifanya Bongo Record kama ulivyoona Pesa ya Madafu,